Uhali gani? Ni hapa ni kutoka mtaa wa Kibangu, kata Makuburi, Ubungo Riverside, jijini Dar es Salaam. Nyuma yangu unaona linaendelea zoezi la kuzima moto, na hakika ulikuwa ni moto mkubwa muda mchache uliopita, takriban saa 4 dakika 12 asubuhi ya leo, moto huu ulizuka maeneo haya. Chanzo tumejaribu kuuliza, bado zimamoto hawajatoa taarifa rasmi, lakini kwa wahusika ambao ni wamiliki wa maeneo haya palipokuwa na karakana kwa ajili ya ujenzi wa furniture na kutengeneza furniture na biashara nyingine kama garage, wameeleza kwamba inadaiwa palikuwa na shoti iliyosababisha moto na kuweza kuungua. Eneo hili kama unavyoona hakuna furniture yote ambayo inaonekana hivi sasa kutokana na moto kuwa mkali, lakini pia kumbuka bidhaa za furniture zitengenezwa na mbao, hivyo moto huu ukaweza kuathiri. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeshafika na limehakikisha kwamba hakuna madhara zaidi yanaweza kutokea. Tumezungumza na viongozi wa jeshi la zimamoto na uokoaji kuweza kujua mwenendo mzima wa hali ya usalama pamoja na uteketeaji wa mali ambao umetokea eneo hili.
Kwa jina naitwa Mrakibu Peter Mtui, kaimu kamanda Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kinondoni. Majira ya saa 4 na dakika 12 tulipokea wito wa moto maeneo ya Riverside, mtaa wa Makuburi. Kwa hiyo timu yetu ya wapiganaji ilitoka haraka kufika eneo la tukio. Tukafika eneo la tukio na kukuta moto kwenye banda au kiwanda kidogo cha kutengenezea samani. Baada ya kufika, kazi iliyoendelea ni kuzima moto, lakini kama mnavyojua kiwanda hichi ni cha mbao, kwa hiyo moto unasambaa kwa haraka. Kwa wapiganaji waliendelea kupambana na moto huo ambao ulikuwa unatishia amani eneo zima kulingana na jiografia eneo hili mnavyoliona. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumezima moto, tumepambana nao kwa wakati, haukuleta madhara makubwa karibu ya maeneo yote ya hapa mtaani Riverside. Kwa hiyo kama mnavyoona huko nyuma kwangu nyumba zimeshikana sana. Kwa hiyo tunashukuru kupata taarifa kwa wakati na sisi kufika kwa wakati. Tumeokoa mali nyingi kama unavyoona, lakini ni hicho kiwanda kidogo cha thamani pamoja na gereji ambayo ndo vimepata kadhia ya kuungua na moto.
Labda chanzo chake pengine kwa taarifa za awali ni nini?
Kazi yetu ya kwanza tukifika kwenye eneo ni kuzima moto kwanza. Na baada ya uzimaji moto kukamilika, tukio linalofuata ni kufanya uchunguzi, kujua chanzo cha tukio hili ni nini. Kwa hiyo uchunguzi bado tunazima kwanza moto, kama unavyoona pambanaji wangu hapo nyuma anazima moto. Baada ya uzimaji moto tutaanza zoezi la uchunguzi kujua chanzo cha tukio hili ni nini.
Hali ya usalama, je, hakuna binadamu yote ambaye amedhurika?
Kwa kweli tunashukuru Mungu hakuna binadamu yoyote aliyodhurika kwenye tukio hili. Kilichodhurika ni maeneo mawili makubwa kama nilivyosema, kiwanda cha samani hapo cha mbao pamoja na gereji moja ndio imeathirika kwa moto huu. Lakini jiografia ya eneo hili mnaliona. Kwa maeneo mengi sana yameweza kuokolewa. Kama wananchi wasingepiga simu kwa wakati, kungekuwa na zahama kubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu simu ilipigwa kwa wakati na sisi tukafika kwa wakati, na tuna mitambo ya kisasa kama unavyoiona hapo nyuma na hiyo hapo mbele. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumeweza kudhibiti moto kwa wakati usilete madhara maeneo mengine.
Naitwa George Charles Bukindu, ni fundi seremala, ndio mmiliki wa hii sehemu ambayo imeungua. Jina la ofisi lilikuwa inaitwa Ngunwa Furniture. Ya, imetokea shoti ya umeme kwenye nguzo ya majirani pale ambako ndo moto umeanzia, kwa sababu ofisi yetu ilikuwa imejengwa kwa mbao ikashika moto, kwa hiyo sehemu yote ikaungua. Ilikuwa sehemu ya chini na ya juu. Hapo tulikuwa na gorofa, kwa maana ya chini sehemu ya karakana, vitu vinavyokuwa tayari na sofa vinakuwepo juu. Kulikuwa tuna vitu ambavyo vilikuwepo tayari ni sofa za wateja ambazo tulikuwa tumemaliza kwa ajili ya kufanya delivery, na zenyewe zimeungua. Baadhi ya mashine na mbao ambazo pia tulikuwa tumenunua ziko pale. Ndio hivyo kwa ufupi.
Kwa haraka haraka, vifaa ambavyo vimeungua au vimeteketea vya thamani kama shilingi ngapi?
Kuanzia ofisi yenyewe, gharama ya ofisi kwa sababu tulipanga hapa pakiwa wazi, tulipajenga sisi. Ilikuwa kama milioni 27 kwa maana ya ofisi yenyewe. Lakini vitu vya wateja vilivyoungua kama milioni 8.5 ambavyo vilipaswa viondoke, milioni 8.5. Bado kuna zile mashine zetu ambazo tulikuwa tumeweka kwa ajili ya kufanyia kazi na zenyewe zimeungua. Takriban inafika kwenye milioni 60 58 hivi. Asante.
Labda pengine kuna mfanyakazi yoyote au watu unaofanya nao kazi wamepata madhara na
Hapana, baada ya kuona moto watu wote walitoka nje. Alafu tukaanza kuangalia namna ya kufanya. Tulikuwa na ile ya kuzimia fire extinguisher tulikuwa nao ndogo. Lakini kwa sababu moto ni mkubwa isingeweza kuhimili, tukaanza kutafuta namna ya kuwasiliana na watu wa fire ili waweze kufika. Bahati nzuri ndani ya nusu saa walikuwa wameshafika, wakaendelea kuzima. Tusingetegemea kuzima tupate kitu kwa sababu banda lenyewe limejengwa kwa mbao, kwa hiyo wamejitahidi wamezima. Nilichokuwa nahofia ni nyumba za majirani. Hata nyumba ya mwenye eneo ile pale, mwenye sehemu ilikuwa imeshika moto kule juu. Ukiona fascia board zile zimeungua. Kwa hiyo ndio ilikuwa hofu yangu ni kwamba mama mwenye sehemu isije kaungua nyumba yake na majirani. Kwa hiyo bahati nzuri tumeweza kuokoa majirani, lakini ofisi yetu imeteketea.
Jina naitwa Hamisi Mohamed, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kibangu, kata Makuburi, wilaya ya Ubungo. Kama mnavyoona leo majira ya saa 4 kasoro limetokea janga la moto hapa, ambao moto huo unasemekana umeanzia workshop ya pump ambako ulipotokea kule ukarudi ukaingia kwenye karakana ya masofa ambako walikuwa wanadili na kutengeneza sofa na vitu vingine vya mbao. Kwa hiyo ndo kama mnavyoona, tunashukuru wananchi wamejitahidi kusaidia kwa awali kabla ya vyombo vya moto havijafika, na sasa tunaona hali halisi ni nzuri. Tunashukuru hamna mwananchi aliyejeruhiwa, hilo tunashukuru, na tunashukuru jeshi la zimamoto kwa kuwahi kufika, kwa sababu kulingana na mazingira haya, kama wangechelewa tungepoteza nyumba zaidi ya 5 hadi 6 zingeweza kuungua moto. Lakini niwashukuru wananchi kwa kutoa msaada na kuwakimbilia wananchi pale ambako kuna majanga. Hizi ni workshop, kuna magari, kuna karakana, kuna mashine. Kama wananchi wangekuwa si wema, sasa hivi tungekuwa tunazungumza uwizi, upotevu wa mali. Lakini nashukuru wananchi wamesaidia, wamesukuma magari, wametoa magari gereji ambazo ziko eneo hili na zote ziko salama. Uharibifu wa mali, unajua unapotokea changamoto uharibifu wa mali unakuwepo. Kama hapa kwa kuna masofa ya watu, kuna mbao za watu ambao kama mnavyoona zimeteketea zote. Hakuna kinachopatikana hapa labda zaidi ya vumbi tu. Kwa hiyo nishukuru wananchi, niendelee kuambia wananchi tuendelee kukimbiliana pindi inapotokea changamoto. Manake majanga kama haya huwa yanatokea, na yanapotokea tuendelee kukimbiliana. Basi ni shauri na jeshi la zimamoto liendelee kutoa elimu kwa wananchi. Bado wananchi wana elimu ndogo, wanaamini wanaweza wakazima moto, lakini moto kama huu kwa kusema wananchi kwa maji au mchanga ni ngumu sana. Na mimi kama mwenyekiti bado nawasihi wananchi wangu tuendelee kushirikiana, na pindi vyombo vya moto vinapokuja hususa fire, wawape ushirikiano kusogea ili kazi iwe nyepesi. Kwa hiyo hilo nawashukuru sana, tuendelee kuipigania mtaa wetu na amani ya mtaa wetu. Nawashukuru sana waandishi wa habari. Kwa jina naitwa Hamisi Mohamed, mwenyekiti wa huu ni mtaa wa Kibangu, kata ya Makuburi, wilaya ya Ubungo. Eneo hili wanapenda kuliita Riverside au BAKWATA, lakini ni eneo tu linaitwa BAKWATA.
Mtu kanitumia picha, kunitumia tu picha ni kuna pakale kambi hapa ni sehemu fulani. Sababu ni direction ya maabiria. Tanzania.
Kwenye chumba cha ile kule.